Hugeuka, uso wake tukiuona. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo ya dunia hugeuka, uso wake tukiuona.
Tusimame na wimbo namba 12, vitabu vidogo vikubwa 405.
Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni, Baba, Mwana naye Roho.
Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, saa imefika tena jioni ya leo hapa katika mkutano wa makambi Chunya, na wale ambao wanatufuatilia kutoka mbali. Baba, tunaomba sasa ujidhihirishe tena kwetu katika ibada hii, useme nasi, nasi tuko tayari kuisikia sauti yako, kwa jina lake Yesu Kristo, amina.
Fungu kuu katika siku ya leo linapatikana Isaya 6 mstari wa 8, nao linasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mungu akabariki maandiko haya kwa jina la Yesu, amina.
Tusimame wote.
Sauti ni yake Bwana, kwenda nami tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Wakudumu anaita, zawadi atatoa, nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono.
Basi tukidumu kusimama tupate ombi. Simama tu hapo, mtu wa Mungu. Utasimama. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya leo. Umetupatia nafasi nyingine njema kwa ajili ya kubarikiwa. Tunarudisha sifa na shukrani kwako kwa sababu umetupendelea namna hii. Na katika jioni hii ya leo, mhutubu mchungaji tunamuombea mbele zako. Baba yetu wa mbinguni, naomba umtumie kama chombo, lakini maneno yote yatoke kwako, na kila anayesikia katika mkutano huu, Baba yetu wa mbinguni, akapata kubarikiwa. Baba, hebu ona, tumetoka nyumbani, tumekuja kwenye makambi, sherehe, kubarikiwa, kukupa zawadi na kuchukua mibaraka. Ninaomba maneno yote ambayo yanatoka kwako jioni ya leo, tuzibue masikio ya kiroho tuyasikie, na kisha utubariki, tuondoke tukiwa na furaha na amani. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Sikia habari itangazwayo na malaika wa Mungu, wa Mungu. Ni malaika mwenye Injili, Injili ya milele. Anasema kwa sauti, kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, hukumu imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na chemchem za maji. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana hukumu yake imekuja. Msujudieni aliyeumba mbingu na dunia. Sikia habari ya malaika inasema, mcheni Mungu, mcheni na kumtukuza, kwa maana hukumu yake imefika. Habari njema kwa watu wote. Mcheni
Nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Chunya, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Roho na bibi arusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayanywe maji ya uzima bure. Na wasalimu katika jina la Yesu. Makambi Chunya 2023. Jamani, haleluya. Ninamshukuru Mungu tena jioni ya leo kwa vipindi vilivyotangulia kupitia kwa utumishi wake, wachungaji na wageni katika mkutano huu, na sisi tumeendelea kubarikiwa kabisa kuwa na mikutano hii ya makambi hapa Chunya, na mmekaa kwa utulivu. Jamani, jipeni amina. Ni moja ya makambi ambayo yana utulivu mkubwa, na watu wakifuatilia, na sisi tunatiwa moyo hapa wahudumu, tunawatakia baraka za Bwana. Sasa tuendelee na series yetu ambayo tulianza nayo tangu jana, na wale ambao tuko mbali, tumeendelea kuchakata kitabu cha Luka, ile sura ya 5. Luka sura ya 5, fungua Biblia yako. Tulianza nayo tangu jana, tunaendelea nayo leo. Ni siku ya Jumanne na kesho tunaingia katikati ya wiki yetu. Tutaendelea kuitazama sura hiyo katika neno letu kuu linalosema nitakwenda kujihusisha, lakini katika slogan yetu inayosema shusha nyavu, shusha nyavu, ndiyo slogan yetu katika mkutano huu. Mwisho wa yote tutashusha nyavu. Fungu la kwanza, ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Hilo tulilichakata jana na tumelimaliza pia leo mchana, na tumeona pointi kadhaa hapo za kutosha upande wa hilo fungu. Sasa fungu la pili, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Jamani, Bwana alibariki neno lake. Biblia ya Kiswahili cha kisasa ambayo mchungaji Kusaga anayo, nimeomba kwa hisani yake. Hilo fungu limenibariki sana, namna ambavyo lilikuwa limeandikwa lile fungu la pili. Anasema kaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, wavuvi wenyewe walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Hiyo ni Biblia Habari Njema Kiswahili cha kisasa. Walikuwa wametoka wanaosha nyavu zao. Jamani, Bwana abariki neno lake. Tuombe. Baba na Mungu wetu, asante tena kwa ajili ya jioni ya leo. Endelea sasa kuwa pamoja nasi tunapoendelea kutafakari neno lako la uzima, na mimi nifanye tu kuwa sauti ambayo italeta neno lako kwa watu hawa, na umimine Roho wako Mtakatifu awe kati yetu, kwa jina lake Yesu Kristo, amina. Mchana tuliona point namba 6. Nilikwambia tukifika mpaka Jumamosi zitakuwa huenda zimefika 20. Kwa tutakuwa tunaenda taratibu. Point namba 6 mchana tuliona, jifunze kuziona fursa zilizo karibu hata katikati ya msongamano wa watu.
That was our point mchana. Kwamba akaona vyombo viwili. Yesu akaona baada ya kusongwa, baada ya kusogezwa, watu wamejaa, huyu anahitaji kuponywa, huyu anahitaji hiki. Yesu anamsogeza, wakaendelea kumsogeza, anasogea mpaka kayafikia maji, na baadaye anaona fursa, akaona vyombo viwili. Kiswahili cha kisasa imesema akaona mashua mbili ambazo hazikuwa na watu ndani, zimeachwa pale. Macho ya Yesu yaliona fursa, na mchana tumeona, jitahidi kuona fursa. Jizoeze katika maisha haya kuziona fursa. Jifunze kuziona fursa ambazo ziko karibu na wewe, hata katikati ya msongamano, hata katikati ya kijiji, hata katikati ya eneo ambalo linaonekana hauna hela. Jitahidi kuziona fursa. Tumeziona mchana, fursa ni nyingi. Nimesoma mafungu ya kutosha yanayohusiana na kufanya kazi. Wale ambao hatukuwepo mchana, tumeona namna ambavyo Biblia ina advocate kufanya kazi. Mithali 22:29, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo asimama mbele ya wafalme, hata simama mbele ya watu wasio na cheo, atakapoketi kwa chakula pamoja na mtawala. Mwangalie sana yeye aliye mbele yako. Tukasoma na Mithali 14:23, anasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Tukasoma na Mithali 21 fungu la 25, mawazo ya wenye bidii huelekea kwenye utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea kwenye uhitaji. Tukasoma na Wathesalonike ya pili 3:10 na 12, anasema kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Tuliona mchana kwamba kuna watu wanajishughulisha na mambo ya wengine, wanaangalia tu basi za Sauli, mambo ya wengine, wanaangalia tu magari ya watu walionunua, hiyo ni V8, mambo ya wengine. Wanaangalia ghorofa za hapa Chunya, mambo ya wengine. Wanaangalia tu pikipiki zimenunuliwa, mambo ya wengine. Wanaangalia tu suti zinazovaliwa na wengine, mambo ya wengine. Tumetiwa moyo mchana, heshima inakuja kwa kufanya kazi. Jamani, haleluya! Inakuja heshima kupiga kazi. Na mchana tumeona ni aibu kuja siku ya Sabato kuabudu wakati ukiwa haujafanya kazi, haujatokwa na jasho. Ni aibu kuja hapa unaimba salama tumepita safarini juma hili, tumwendee Mwokozi atubariki sasa. Ni aibu kuja siku ya Sabato wakati siku sita haukutokwa na jasho, siku sita haukufanya kazi, siku sita ulikuwa kwenye bao, siku sita ulikuwa kwenye karata, siku sita ulikuwa kwenye masoro, siku sita ulikuwa kwenye michezo, haukufanya kazi. Tumetiwa moyo. Tumeona mifano mingi mchana ya watu ambao wameleta heshima kwa kufanya kazi. Nikawapa kisa cha mama mponda kokoto anayeingiza milioni 7 kwa mwezi kwa kuponda kokoto. Nikawapa kisa cha muuza sambusa wa pale Moshi anayeingiza hela. Fursa ziko kwenye majukumu yanayoonekana ni mabaya. Kazi zinazoonekana ni za chini ya kiwango, kazi zinazoonekana ni za mitaro, kazi zinazoonekana sio za wasomi, kazi zinazoonekana ni ndogo ndogo ndizo zenye hela. Waadventista, twendeni tukafanye kazi jamani, haleluya! Kazi. Hatutaki kufuga washiriki ambao ni wazembe, washiriki wanaokaa nyumbani bila kazi, wakina mama ambao wako kama magolikipa. Tunatamani wakina mama wachape kazi jamani, haleluya! Tumeona mchana kwamba ziko fursa za aina nyingi. Mchana tumeona unaweza ukatafuta fursa mbalimbali. Tumeona unaweza ukachagua kuwa na fursa ya kutengeneza juice. Nimefurahi kwamba kuna mtu alikuwa ana supply juice hapa. Jamani, Bwana asifiwe.
Naamini ataileta kwa meza ya wachungaji ili na yenyewe ibarikiwe. Hivi yuko hapa huyo mtu? Wewe dada, sogea nikushike mkono hapo. Wewe ni mtu wa maana sana. Yaani unajielewa sana. Unajua tayari wengine sasa wameona tayari mawivu. Unajua watu. Huyu dada Mungu ambariki sana. Jamani semeni amina. Dada unaitwa nani? Mariamu. Basi hayo mengine tuyaache. Jamani mtamkieni baraka Mariamu. Unaweza ukatengeneza brand yako kwa juice, una supply na unaitumia kama fursa. Watu wana supply juice kwenye maofisi, wana supply juice kwenye mashule, wana supply juice maeneo mbalimbali. Tengeneza juice, supply, upate fursa. Pika vitumbua, hata brand ya vitumbua. Angalia vitumbua vizuri visivyo na mafuta mengi. Watu siku hizi hawapendi mafuta mengi. Safi kabisa, umeviweka vitumbua vyako vimeshiba. Brandi yako hapa Chunya inajulikana, huyu mkiwa na brandi hii mna supply. Unaweza ukaamua kupika vyakula. Nina dada pale Tanga, Mwadventista, anasali moja ya makanisa yetu, ambaye yeye ni katara, yaani yeye ndiye mpishi. Wakija viongozi wa kiserikali mikutano kadhaa, wanamsema tuleteeni yule msabato apike. Anapika, anajielewa, anatengeneza hela. Tumesema tengeneza brandi kwa namna ya kushona viatu, kupiga kiwi, shushaini, catering ya upishi, ufundi garage, ufundi sofa na makochi. Nina kijana pale Same ambaye yeye amebrandi shughuli zake kwa sofa. Alikuja hapo nyumbani akaniambia, mchungaji, wakati huo nikiwa tu katibu, akaniambia nataka nitengeneze kochi lakini watu hawatanikubali maana ndio naanza. Yeye alichukua YouTube yake akaitazama namna ya kutengeneza masofa. Wewe wakati YouTube unawaangalia wakina Diamond, kuna watu YouTube inaingiza hela. Jamani, hivi naeleweka? Yaani wewe kuna wakati YouTube unaangalia Alikiba anaimba, Diamond anaimba, si unamwangalia si ni Mayele. Kuna watu wanaitumia YouTube kufanya vitu vya maana. Kwa hiyo kijana akaiangalia namna ya kutengeneza masofa, akaja hapo nyumbani akaniambia, Pastor, sasa nataka nianze kukutengenezea wewe, maana una wageni wengi hapa na nataka nitengeneze brand yangu kutokea kwako. Alafu wewe si utanipa tu hela ya material, yani ya mbao, kununua hizo magodoro na hizo basi na carpet hizo. Nikamwambia basi hamna shida. Akatengeneza seti moja pale Same. Na watu kwa sababu wanakuja kuja kila kija, nani ametengeneza mchungaji? Umetengenezea wapi na brand yule kijana? Umetengenezea wapi na brand? Akatengeneza kanani kake kidogo ka Instagram akaweka. Kuna watu Instagram wanaweka tu picha zisizofaa. Yeye kijana ka brandi akaweka hapo, akaonekana Arusha, wakaja wageni kadhaa wakambeba, akaenda akatengeneza brandi. Sasa hivi anatengeneza sofa nzuri ambazo unaweza ukachajia simu pale, sofa nzuri ambazo unaweza ukaweka kama unakunywa juice kuna kashimo unaweka. Amebrandi, anaagiza material kutoka India. Kijana amekuwa, Bwana amembariki, amenunua maviwanja, amejenga nyumba yake, ameoa, anasomesha mke kule Dodoma, maisha yanasogea. Yaani sofa moja linaenda kwa milioni 2, milioni 1,700,000. Yaani kijana maisha yanakwenda, kanisani anatumika, anarudisha zaka, mambo yanaenda jamani, semeni amina. Na hapa Chunya kuna kijana anang'ang'aa macho, anafuga ndevu mpaka hapa, kuoa hataki, shughuli hataki kufanya. Kama stili waya, pastor ameiweka vizuri. Analalamika. Wewe unafikiri mbunge wa Chunya atakuja kukupa hela? Atagawa hela? Hakuna mahali atagawa hela. Hakuna. Pesa zinakuja kwa kuchakalika. Wanachunya tukafanyeni kazi jamani, haleluya. Tuliona asubuhi kwamba unaweza bado ukapata kwa kushona viatu, shona viatu katengeneza kwa fundi ujenzi, nenda kawe saidia fundi, tengeneza fundi kupaua, nenda kawe saidia fundi kwenye kupaua, jifunze ili uweze kuelewa namna ya kuwezeka.
Fundi seremala, kiti, viti, nenda kajifunze, kaa nao siku mbili tatu, pata ujuzi. Ufundi wa cherehani, nenda namna ya kukata nguo, namna ya kuweka viraka, namna ya kushona hizi nguo hizi. Kuna watu wana brandi, wanapata hela za kutosha. Suti moja ya mwanaume 80,000 mpaka 100,000. Hela zinapatikana, ziko nje nje, nenda katumike, watakuletea tu tenda. Ufundi wa bustani, kutengeneza mabustani tumesema mchana, wiring tumesema, plumbing, pancha na kujaza upepo, tafuta gesi fulani mahali weka, kupamba maharusi, hiyo inaweza kuwa brand, watu wanaoana, mashine za kusaga na kukoboa, kuosha magari. Hapa kuna vumbi nyingi, tafuta mahali, egesha katenki kako, osha magari, anza kwa shilingi 3,000 tatu, pata brandi, watu watakuja, osha vizuri. Lakini pia unaweza ukabrandi kwa kupiga picha za matukio, misiba na harusi, uchoraji, kuchoma na kuuza mkaa, kuuza popcorn za watoto, kunoa visu na mapanga, ufugaji wa kuku kwa ajili ya mayai na nyama, duka la dagaa wa Mwanza, duka la samaki wa bichi, kuuza maji, kibanda cha chai na vitafunwa tu. Yaani mama huyu anaamua aweke kibanda cha chai, au anaweza kaamua awe na kibanda cha kuchemsha supu asubuhi, watu wanang'ang'aa chapati na supu, na chapati unawapika kwa viwango vizuri. Mtu akija kula anasema nileteeni yule mama aje apike hapa. Jamani, haleluya! Unaweza ukaamua mchana tumesema kuwa na kibanda cha uji wa ulezi wenye pilipili manga, hiyo tu ikakubrandi hapa Chunya. Watu wanatoka Makongorosi kutafuta uji wa pilipili manga. Unaweza ukabrandi mambo yako, ukatengeneza, ukauza majeneza. Tulisema mchana, omba pasta akuombee, uuze majeneza, maana wateja bado wapo. Ubrandi mambo yako hapa vizuri, weka karibu na mochwari, weka karibu na hospitali, na omba Bwana afungue njia. Unaweza ukabrandi kwa miche ya mboga mboga, brandi kwa kuponda kokoto, brandi kwa kuendesha bodaboda, brandi kwa bajaji, brandi kwa udalali wa viwanja, brandi kwa ununuzi wa maeneo, brandi kwa vibanda vya kuonyesha mambo mbalimbali, nunua mashamba, weka miti ya mbao na kadhalika, brandi kwa daycare, brandi kwa PA system, brandi kwa dry cleaners, brandi kwa matrekta ya kulimia, brandi kwa ufundi wa kushona, brandi kwa kufungua duka, brandi kwa MC, brandi kwa uniform za wanafunzi, brandi hata kwa nguo mbalimbali, batiki, brandi kwa nguo za asili, brandi kwa mashuka, brandi kwa suruali, ufugaji wa kondoo, mbuzi, ng'ombe, brandi kwa maziwa, brandi kwa kuuza na kusupply vitabu vya watoto, brandi kwa viazi, mahindi, mihogo, tengeneza namna fulani, brandi kwa chipsi, brandi kwa pikipiki, tengeneza pikipiki zilizoharibika, brandi kwa kilimo cha mazao, brandi kwa mitumba, brandi kwa mabanda la chakula, brandi kwa kukodisha maturubali haya kwa ajili ya mikutano mbalimbali, viti, meza. Unaweza ukaanza na viti hata 20 vikaongezeka, sevu hela. Haya mambo yanawezekana. Tunasema nenda kafanye kazi. Tumesema nenda kafanye kazi. Mwambie jirani yako, halo, pokea kitasa hicho. Mwambie acha maneno. Hatuwezi kukaa hapa tuna. Na watu wasio na hela wananuniana. Yaani watu wasio na hela ni kununa nuna tu, mume na mke ni maneno, maana hamna hela. Kila mkiamka ni maneno tu. Haya, hata wengine hapa uniform za kwaya wamezipata kwa mbinde, michango ya kambi kwa mbinde, maana watu hawana hela. Lakini watu walio na hela hata maombi yao mara nyingi yanakuwa ya kushukrani. Asante Baba kutulinda, tunafurahi kwa wema wako. Lakini mtu asiyekuwa na hela, Mungu naona sasa. Jamani, tafuteni hela jamani, haleluya. Hata hili box hili tukilifungua, jamani, niseme nisiseme, hili box tukilifungua zaidi ya 70% ya maombi hapa ni hela.
Baba nisaidie nijenge nyumba, Baba nisaidie nisomeshe, Baba nisaidie duka langu, na hum tukifungua hapo. Kwa hiyo hela lazima itafutwe ili tumfanyie Mungu kazi kwa utulivu. Jamani, haleluya. Tumfanyie kwa utulivu. Kwa hiyo nendeni mkachape kazi. Yesu akaona fursa, akaona vyombo viwili. Yeye kwake ilikuwa ni fursa, akaamua kuvitumia. Tunakutia moyo, tafuta, angalia hapa, usikae kizembe, angalia fursa hapa Chunya ni nini, angalia, nenda kakae, weka kichwa na shirikianeni. Hela haihitaji hasira, acha hasira, usiwachukie watu. Unajua watu matajiri wanachukiwa, yaani akiona tu amepaki kagari watu wanachukia. Sasa unachukia nini? Wewe ukatafuta hela. Yaani mtu amepambana hapo na mambo yake, ameng'ang'ana. Kina Bakhresa wameanzaje? Wameanza kwa hatua ya kwanza. Wameanza kwa kutunza shilingi. Anayetunza shilingi na nidhamu ya pesa anasogea. Na wewe endelea kuridhika, kukaangiza. Kuna watu wanakula mlo mmoja wa save maisha yaende. Wewe uko mambo yako sawa, maana unaenda kwa makutano, unaenda kwa kumridhisha kila mmoja. Kuna watu wana save, kuna watu wanaweka stoko ya vyakula, wanajua hawapimipimi kibaba kibaba, wanaweka mahitaji yao kwenye budget. Wanazungumza habari ya budget, wanapanga kwamba hiki tutatumia, hiki kitaenda kwenye simenti, hiki kitaenda kwenye mawe, hiki hapa kitaenda kwenye karo, hiki kitafanya. Wanakaa wanaongea. Wanandoa wengi hawaongei, yaani kila mmoja anabipu hiki na hiki. Ndio maana hakuna maendeleo yanayoendelea. Tunawatia moyo hapa Chunya, jamani, tunawatia moyo Chunya, Bwana awafungue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani hata nikikomea hapo dozi imekaa. Mwambie jirani yako halo, sindano imeingia. Nilipokuwa nahubiri haya mambo kule Turiani, dada mmoja alinibariki sana na nilimuita mbele kama huyu, nikamshika mkono tukiwa na Pastor Bambaganya. Yeye ni afisa kilimo, amesoma SUA, lakini hajaajiriwa. Alichokifanya yeye, alienda kuanzisha mradi wa samaki ambaye Ijumaa tulienda kuomba kwa ajili ya huo mradi, karibu tu na Turiani hapo kiwanda kile cha sukari. Na huyu dada alichonibariki huyu dada, nilimuuliza umeanzaje? Akasema, Pastor, mimi nilichofanya nilienda kwenye yale mashimo ambayo makatapila huwa yanachota udongo halafu yanapeleka yale maeneo ambayo yamejaa maji. Sasa hayo mahame mahame hayo yanaonekana ni mashimo mashimo, hayana chochote cha kutumia. Alienda pale akatumia hayo mashimo akaweka mbegu zake za samaki na akapata mtaji wa samaki. Jamani, haleluya!
Amina.
Hapo kwenye mashimo, yaani wewe unaona uchafu, kuna mtu anaiona hiyo ni fursa.
Amina.
Sasa hivi tunakunywa maji hapa, hizi chupa kuna mtu anaziona ni uchafu, lakini kuna mtu hizi chupa ni fursa. Jamani, haleluya! Kwa hiyo akaanza hapo akapata mtaji, akahama, akaenda sasa akachimba bwawa lake vizuri kubwa. Tumeenda pale kumuombea, ana mabwawa mawili ya samaki. Anasema, mchungaji, samaki wangu wanaishia tu Turiani, hawaendi hata kufika Morogoro, wanakomea hapa, maana soko ni kubwa. Wamekuwa na umoja wao hapo wafuga samaki, na yeye ndiye mwenyekiti na anang'ang'ana, yani ni mdada, lakini ukimwangalia kama ni mwanaume mwanamke hivi, yani anapambana, yani unajua anapambana. Na akatuletea samaki siku ile, akasema leo lunch nitawalisha mimi, na akaleta aina mbalimbali, samaki wa mchuzi, samaki wa kukaanga, samaki wa kulosti. Akasema hawa nimewabrandi kutoka kwenye bwawa langu. Jamani, haleluya! Chunya hapa tunataka Bwana anyanyue watu. Jamani, haleluya! Na utafutaji wa hela hauna umri. Hata mtoto mdogo anaweza kaanza. Jenga tamaduni kwa watoto wako, waanze wakiwa wadogo, waanzishie hata kuuza mafuta ya taa.
Waanzishie hata kuuza karanga, waanze kutengeneza mentality. Haya maisha yanabadilika. Jamani, hivi tunaelewana vizuri? Leo si una kazi, leo si una shughuli fulani, maisha yanakatikaga. Mchana huu walikuwa wanazika kule Marangu, na nimefuatilia huu msiba umetokeaje. Wanasema tairi ya nyuma ilibasti. Yaani ni gari mpya, tairi ni mpya, lakini katika hiyo kasi ikabasti, kwa ikalol mara tatu. Wamefunga mkanda, dereva hakuwa amefunga, huyu mama amefunga, binti hapa nyuma alikuwa yeye amefunga, ikalol, wakapoteza maisha. Maisha yanabadilika. Kwa usijiamini sana, hapo kasema bwana mimi na wadogo zangu bwana watawalinda tu, watawatunza tu watoto wangu. Unaelewa vizuri. Unajua rangi za hao wadogo zako zitaeleweka utakapokuwa umekufa. Huwa tunatiana tu moyo, mambo yako sawa, hamna shida, utaelewa. Maana kuna watoto wamenyang'anywa haki zao. Heshima yao ipo maana wewe upo. Ukishalala mauti, hizo nyumba zinabaki kugombaniwa na hao hao unaofikiri wadogo zako. Hao hao unaofikiri ndugu zako wanageukaga. Kwa watengeneze watoto wako wapende kufanya kazi. Jamani, kama naeleweka sema amina. Wasaidie watoto wafanye kazi na wasaidie kurudisha zaka na sadaka. Mambo yanabadilikaga. Tumegubikwa na maajali, tumegubikwa na magonjwa, tumegubikwa na ma-emergencies mbalimbali. Maisha yanageukaga dakika moja, yameshakuacha. Hao watoto wako primary watafanyeje? Watafanyeje hao watoto? Haujajenga, unang'ang'ana tu na kukaangiza nyama, hujajenga, itakuwaje? Unawafurahisha watu. Yaani unataka watu yaani unang'ang'ana, unafurahisha, unawafurahisha watu. Itakuwaje? Pikipiki inaenda kilomita, lita moja inaenda kilomita 35. Gari Starlet inaenda kilomita lita moja kilomita 17. V8 inaenda lita moja kilomita 5. Wewe ukitembea na V8, mwenzako mwenye pikipiki wala hana shida. Wewe status ni ile, unajua tuna maintain status, wanione bwana, status yangu sawa. Lakini maisha yanabadilikaga. Ninachokimalizia mchana wa leo na jioni hii, fanya kazi kwa bidii. Jamani, haleluya. Heshima iko kwenye kufanya kazi. Utakapofanya, uwe na vitu vingi, kuwa na fursa nyingi, uwe na kibanda hapa cha mambo mbalimbali, uwe hapa unachoma vitumbua, uwe hapa na shughuli nyingine, kuwa na brand 3, 4, 5, halafu hizo zote ziombee. Mwambie pastor, njoo ombea. Kazi ya Pastor Sichinga ni kuombea miradi. Bwana aibariki. Kazi yake ndiyo hiyo. Mungu amempa uwezo, amemwachia baraka za kutuombea. Azunguke huyu kwenye miradi yetu na mabiashara aombe, na wewe kuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka. Jamani, haleluya. Basi tukomee. Nilikuwa na remind, yani sijaanza kuhubiri leo, nilikuwa na remind somo letu la mchana ambalo lisema Yesu akaona fursa, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa. Sasa twende pointi namba ngapi sasa? Namba 7. Jamani, tuko pamoja? Twende pointi namba 7 jioni ya leo katika mfululizo wa kitabu cha Luka sura ya 5. Tunaenda pointi namba 7 mchana wa leo. Luka sura ya 5. Pointi namba 7 inasema, ngoja tuisome kwanza fungu. Akaona vyombo vingapi jamani? Jamani, twendeni pamoja. Vyombo vingapi? Viwili vimekaa kando ya nini? Ya ziwa. Lakini wavuvi wametoka, wanaosha nyavu zao. Pointi yetu ya 7 inasema hivi, Usitelekeze fursa na vitu vyako muhimu vinavyokufanikisha kwenye maisha. Usitelekeze fursa na vitu vyako muhimu vinavyokufanikisha kwenye maisha. Usitelekeze, don't pack. Usipaki ukaviacha. Usitelekeze vitu muhimu. Hawa wanafunzi wameviacha vyombo viwili. Na unajua kwa nini viwili? Kimoja kilikuwa cha Petro. Na ngoja nikwambie na kuremind tu uelewe vizuri, maana tutaifikia hii point kule mbele. Hawa jamaa walishajaitwa, kwa taarifa yako, sio kwamba hawajaitwa. Walishaitwa. Hii ni sura ya 5. Hii sura ya 5. Kwa hiyo walishagaitwa. Ukirudi huku sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, utaona reality. Walishaitwa. Ukienda pia Yohana 1 utaona walishaitwa. Ukienda Marko sura za kwanza walishaitwa. Kwa hiyo wanapokutana, Yesu anaposogezwa na makutano, anawaona tu jamaa wanavua samaki, lakini reality walishagaitwa, na baadaye wakarudi kwenye kazi zao za zamani. Yaani walishaitwa, Yesu alishagawaita, wakadiverge, wakarudi, hapa bwana hamna dili, tutazunguka tu na huyu mshikaji hapa, hamna chochote tutakachopata sisi, ngoja turudi kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo walishaitwa, na Yesu anawaangalia na anaona hivi ndivyo vyombo vyao, na wako pale wanasafisha nyavu. Kwa hiyo Yesu anawasoma kwenye akili yao, na very likely inawezekana, haya ni mawazo yangu mimi mhubiri, Petro baada ya kuona kwamba Yesu na makutano wako pale kwa aibu, unajua Petro ana viaibu fulani, lakini pia wakati mwingine hana aibu, maana alimkana Yesu mara tatu. Kwa hiyo anajisogeza sasa, bwana tuwe busy na kusafisha nyavu, maana jamaa akitugundua hapa itakuwa ni issue. Lakini bado straightforward Yesu anasogea, na hawa wameviacha vyombo vyao. Vyombo hivi ndivyo viliwapa uhai. Wameviacha vyombo vyao. Vyombo hivi ndivyo vilikuwa vya maana kwao. Wameviacha viko wazi kiasi kwamba vinaweza vikatumiwa na mtu yeyote. Suppose kama visingetumiwa na Yesu, vingetumiwa na mtu yeyote, ingekuwa namna gani? Wameacha vitu vyao muhimu. Petro na wenzake wamevitelekeza, wameviacha, havina ownership. Yaani kutelekeza ni kitu ambacho kina ownership yako na kukiacha kitumiwe na mtu mwingine. Unaweza ukatelekeza nyumba ikawa na ownership ya mwingine. Wanasema hapa Tanzania, kama una kiwanja na shamba, usipolitumia kwa miaka kadhaa, linabaki kuwa mali ya yule ambaye ameingia. Mkienda mahakamani watakuuliza, vipi bwana, umekaa miaka mingapi? Akisema nimekaa miaka 30 bila kuulizwa, basi ownership inakuwa ya kwake. Kwa hiyo kutelekeza ni kuliacha jambo ambalo lina umiliki wako liende kwa mtu mwingine katika umiliki wake. Kwa hiyo wanaacha vyombo vyao, wanaacha vyombo vyao. Naisogeza sasa pointi hii katika maisha yetu leo hapa. Unajua Biblia imeandikwa itusaidie katika maisha yetu leo. Kuna watu ambao hawana muda, wametelekeza kando ya bahari mambo yao muhimu. Nazungumza na watu ambao wameacha vitu vyao vya muhimu. Kuna mtu ambaye ana magari, ana pikipiki, halifanyii service, ameliacha linaharibika, linakongoroka, ametelekeza, amelipaki pale mpaka linaharibika. Hajawahi kwenda gereji, hajawahi kulishughulikia, na huo ndio uwakili ambao pia haufai. Iko pale pikipiki inahitaji service, lakini wewe umeiacha kando ya bahari. Nasogeza tena pointi hii katika maisha yako. Wako waliotelekeza wake zao waliofunga nao ndoa. Jamani, iko sawa hiyo? Umeoa, mmemachi kanisani, mmefungiwa ndoa, umeacha mji, umeacha bila kuaga, umeenda kwenye machimbo, umetafuta mke mwingine, mama anakutegemea hapa, mama yuko pale ana hang kando kando ya bahari. Wanaangalia vijana wa bodaboda, wanaona kuna vyombo hapa havina watu, wanaangalia wanasema tuingie tusiingie, tujaribu tusijaribu, maana mwenye mali ametelekeza, yuko kwenye machimbo, vyombo vinang'aa, viko havina mtu wa kutumia. Wanaviangalia hao nao Tunawaomba warejee kwenye vyombo vyao. Haleluya. Inawezekana hawa wametelekeza wake wao waliofunga nao ndoa. Unajua, unaweza ukatelekeza kwa public na ukatelekeza kwa ndani, yaani ukatenda matendo ya kutokumhitaji mwenzako, yaani ukawepo wepo tu pale, hutaki kuambatana na mwenzako. Yaani kuna watu wanaweza kawa wanasali kanisani, lakini wameshaacha wake zao, wako baharini, lakini tuko nao, tunawaona hapa, tunawaona wapo. Labda mahali unamtambulisha mke wako, Mkipita barabarani, oya, ndio tunapita hivyo. Unapita na nani? Hamna viashiria vya upendo. Mama yuko pale kama mjane. Mnakaa kama mwalimu wa zamu au mkuu wa shule na mwanafunzi. Ni maelekezo tu, pika mboga hii. Ni maelekezo tu, leo nitaondoka haraka. Ni maelekezo, hamna message za upendo. Na unajua kina mama wanahitaji kuwa cared. Na ndio maana Biblia inasema enyi waume wapendeni wake zenu. Na kwa wake anasema enyi wake watiini waume zenu. Wanaume wamepewa kazi ya kupenda. Yaani wanaume mlioko hapa kazi ni kupenda. Jamani, haleluya. Penda. Ulichagua mwenyewe, unataka sasa mzigo uwe wa nani? Yaani sasa hivi unaonekana hutaki. Lakini ulihangaika mwenyewe, hukutushirikisha kwenye kutafuta. Sasa mambo ni magumu, unaacha. Ng'ang'ana na mzigo wako brother. Jamani, haleluya. Situpungiane mkono hapa na mseme amina. Wametelekeza nyumba zao, wametelekeza kando ya bahari. Hakuna hela ya matumizi. Mama amepauka, mama amechoka baada ya kuzaa, na watoto ni wanafuatana, kanaulizana, brother vipi umekuwa? Kako hapo, kengine kanaendelea, upo tu tena, bado unaonyesha interest ya kuongeza tena. Mama shoka zimekata, umetelekeza, uko naye nyumbani, lakini watu wakiona wanaona chombo kiko kando ya bahari hiki hakina mtu. Umetelekeza, hali ni mbaya, hakuna matunzo. Kazi unasifia tu wake za watu. Yaani wengine wakivaa viatu vyao viko juu safi lakini mama fulani anapendeza. Ng'ang'ana kurekebisha wakwako. Hata wakwako akitunzwa anatulia. Jamani, haleluya. Wakina mama, Bwana Yesu asifiwe. Wametelekeza kando ya bahari. Unajua kina mama, wataalamu wa saikolojia wanasema wanaongea maneno mengi kuliko wanaume. Wataalamu wanasema wanaume wanaongea maneno 6,000 kwa siku, lakini wanawake wanaongea maneno yasiyopungua kuanzia 16,000 mpaka 26,000 kwa siku. Kama huamini, nenda kafanye testi kwa dada zako, kwa mama yako na kwa mke wako, utaona. Hata hapa tukisema wanaume tueleze kibweta cha Chunya kikoje? Mwanaume anasema kibweta cha Chunya kiko vizuri. Kina kitu cha kuhubiria chenye kioo na mchungaji anahubiri vizuri. Haya mama, tueleze kibweta cha Chunya kikoje? Mama ataanza, nashukuru sana mchungaji kunipatia nafasi hii. Nilikuwa naisubiri sana. Tumekuwa na kambi nzuri sana mwaka huu. Wageni wetu wamekuja na kibweta chetu kiko cha rangi nyeupe, na kule kimewekwa na maneno ya pale yameandikwa I will go, na hapa kuna kichuma fulani hivi mchungaji sijakielewa elewa, lakini kiko pale kina maiki hivi, lakini huenda ni kwa ajili ya waimbaji, na ataeleza mama, maana mama anafurahi. Wakina mama ni emotional, wakina mama wanafurahi kuongea. Jamani, wanafurahi kuongea. Na kama usipomsemesha mke wako, boda boda wakipata nafasi ya kumsemesha watamsemesha. Wataona chombo hiki kiko kando ya bahari hakina mtu. Jamani, kama tunaelewana sema amina. Kwa usilalamike akiingia mwingine.
Maana vijana wanaangalia wanasema, jamani, mwenye mashua yupo? Hamna. Tena ni viwili wanaingia. Yaani semesha, semesha, tafuta dakika 15, 20, ongea na mme wako, mke wako, zungumzeni, ongeeni. Msikae kae kama bubu, mtakufa. Maisha ni mafupi haya, usijipe mapresha. Jamani, iko sawa hiyo? Usijipe pressure. Mapresha yanaua sasa hivi. Pressure ni mawazo, ni mgandamizo wa mawazo. Mtu anawaza na unajua inaharibu mahusiano, inaharibu. Yaani usiegeshe, usijitoe ufahamu. Huyo ndio mmechaguana, mmekula viapo, ng'ang'ana mpaka dakika ya mwisho. Mtengeneze, mhudumie. Jamani, haleluya. Wakina baba wengine wametelekeza vyombo vyao kando ya bahari. Hawapeleki hata kliniki. Mama ni mimba hilo. Mama anahangaika mwenyewe, anaenda kliniki. Baba yupo sasa tangulia na mambo mengi. Anapiga simu, vipi umeshawaona madaktari? Mama anahangaika. Serikali imeshatoa nafasi. Jamani, atakaye kuja na mume wake tutampa nafasi ya kwanza. Mama anahangaika leba mwenyewe. Kazi ya baba ni kucheki tu, mtoto ni mvulana msichana. Ana rangi gani huyu? Jina tumpe jina gani? Tumpe Ndarawa. Tumpe Ndarawa. Yaani baba, kazi yako huko tu pale. Umetelekeza chombo cha mama, kiko baharini, hakijulikani. Upo tu, uko pale, uko pale. Mama yuko pale, hafili ile care, hajafili ule uwepo wa mume. Yaani yuko pale, amekaa, ametelekezwa kando ya bahari. Tunasema hapa Chunya, kaa na chombo chako jamani, haleluya. Lakini upande mwingine wakina baba nao wametelekezwa, vyombo vya kina baba vimetelekezwa na wakina mama. Wakina mama wamepaki kabisa, hajaridhika, anahangaika hangaika na vijana. Anahangaika na vijana wanaitwa Serengeti Boys, vijana wadogo wadogo, haridhiki na utulivu wa mume wake. Yaani maneno ya mama ni makali, maneno ni makali, maneno ni makali, yanamfanya mume aende nje, aende kula chakula kwa mama ntilie, haoni utulivu, aende kwenye ushabiki wa mpira, arudi saa 6, akirudi hakuna chakula nyumbani. Mama amegoma, mama amenuna, mama amegeukia ukutani, mama amevaa t-shirt la Yanga analala nalo chumbani. Yaani amebeba hapa limeandikwa Jesus Morocco hapa. Hiyo akina mama nyinyi Mungu anawaona sana. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani umeshatelekeza. Mume anajitahidi, anasema nifanyeje sasa? Huyu ndiye mke wangu, tumemachi wote. Lakini mambo ni magumu. Apeleke kwa mzee wa kanisa hamna. Afanyeje? Ameshawekwa, yuko kando na watu wanamwambia, oh brother, wewe umeshaachwa. Wewe umeachwa wewe, yani umeachwa. Na unajua shida ya wanawake wa Kiadventista wanaamini hivi, wao si wamefunga ndoa, hawataachagwa. Yaani wanasema huyu jamaa ataenda wapi? Akileta shida watamfuta ushirika. Hana option ya kuongeza mke. Kwa hiyo mimi ngoja nifanye ninavyofanya. Yaani ndio shida ya wanawake wengi wa Kikristo. Wanaamini kwamba ndoa imefungwa, ndoa hii sasa badala ya kuipalilia ameshaanza, amezoea. Yaani amezoea. Yaani hana muda tena. Kuna nyakati alikuwa anachemsha maji anampelekea mume wake, sasa hafanyi tena. Kuna wakati alikuwa anamwandalia chakula anachokipenda, sasa hafanyi tena. Kuna wakati alikuwa anamnyoshea nguo, sasa hafanyi tena. Kuna wakati alikuwa anapiga brush viatu, sasa hafanyi tena. Yaani kuna wakati mahaba yalikuwa moto moto, sasa hafanyi tena. Yamekuwa ni maugomvi, mtoto mdogo anawekwa katikati, hataki tena. Siku tatu amevuta mdomo, hazungumzi, hataki tena. Chombo cha mume kimepakiwa kando kando ya bahari. Wakina mama nao tunawaombea, Bwana awaokoe. Kuna watu Hawana muda tena, wametelekeza kando ya bahari, wametelekeza wazazi wao, wazazi wao wamewaacha kando ya bahari. Ownership yao kama watoto imehama, hakuna muda na wazazi, hawapigiwi simu wazazi. Wazazi wanahangaika. Kijana yuko hapa amepata hela machimboni, ana hela ya kutosha, lakini hajaenda nyumbani, hajajenga nyumba nyumbani. Wazazi wako kwenye nyumba ya tembe ya nyasi, hakuna simu yoyote inayopigwa, hamna kutembelea nyakati za likizo. Mama baba wamebaki kuwa wapweke. Kijana huku ana status kubwa, lakini hamna mawasiliano. Wazazi wako kando ya bahari, wameachwa, wametelekezwa, vyombo viwili vinalia. Wazazi wanasema nimezaa kwa shida. Wazazi wanakumbuka operation walizozizaa kwa shida, wanakumbuka walivyosomesha kwa shida, wanakumbuka wamevaa nguo kwa shida ili vijana hawa wapate elimu, lakini watoto wamewatelekeza, wamewaacha, hawana muda tena, wako kando ya bahari. Inawezekana ni wazazi kwa watoto wao, wamewatelekeza watoto kando ya bahari, mpaka mji unasema huyu mtoto ni wa nani? Wazazi wa huyu mtoto ni wakina nani? Maana mtoto amekuwa na tabia mbaya. Hakuna mahali mzazi anafuatilia, hakuna mahali anafuatilia habari za shule, mmesoma nini, rafiki zako ni wakina nani. Kijana ameanza tabia za ushoga, wazazi hawana muda, maana wametelekeza kando ya bahari. Wao wanasafisha nyavu, wanaweka mambo yao sawa, lakini hawana taarifa za watoto. Hajui mtoto amerudi saa ngapi, hajui mtoto amekula nini. Wameacha watoto kwa house girl. Ma house girl ndio wamekuwa wazazi. Hana muda na watoto wake, hana muda na ibada na watoto wake, hana muda wa kuwasaidia watoto wake. Watoto wameanza kuvuta bangi, watoto wanaingia saa 6 ya usiku. Binti ameanza tabia mbaya, binti amekuwa na maneno makali, maana mzazi amewekeza, ameacha vyombo vyake pale. Kuna wengine ambao wameacha vyombo vyao, hawana muda tena, hawana muda tena na mabinti zao. Mabinti wameanza tabia mbaya, mabinti wana wavulana, mabinti mpaka wanakuwa wajawazito. Mama na baba wamepaki vyombo hapo, wamepaki, wameacha hapo, hamna maadili. Hakuna tena kufundisha habari ya mabadiliko ya miili ya watoto. Hawataki kuambia usiguse hapa, hapa usifanye, hapa fanya hivi. Hawataki kukaa nao. Mambo yametelekezwa. Wako ambao wametelekeza biashara yao, wameziacha biashara zao kando ya bahari, hawana muda tena na biashara zao. Atakayekuja na aje. Lugha inayozungumzwa sio lugha ya kwamba uko serious. Hutaki kumuentertain mteja. Nilibarikiwa juzi, tulienda hapo kwa ajili ya kubadilisha, kutafuta chaja ya simu. Tulikuwa na Pastor Kusaga mahali fulani hapo, tukaingia tukamkuta kijana akatukaribisha vizuri, karibuni wazee, mnatafuta protector, karibuni sana chaja, nina protector hapa, lakini basi nikanunua chaja pale, akaniambia protector nitakupatia bure mzee, nitakupatia bure, nashukuru sana kuja kuniungisha. Na unajua ilibidi tufanye maombi ya yule kijana anaitwa Emmanuel. Jamani, haleluya. Tukamuombea, tulibarikiwa na customer care. Lakini kuna watu wana biashara wametelekeza maduka yao, wako ndani ya duka lakini lugha zao zimeshatelekeza. Wako ndani ya duka lakini bidhaa zao wanajibu vibaya. Wanamwambia mteja, kama hununui achana na mimi, nenda kanunue mahali pengine. Mimi sibembelezi bembelezi wateja. Yaani amesahau, ametelekeza. Kuna wengine wametelekeza miradi yao, hawana muda, hawana muda, hawana muda ya kufuatilia. Miradi inapigwa, wanakula hasara, maana wameweka vyombo vyao mahali fulani. Wengine wametelekeza mashamba yao na viwanja vyao mpaka vimeingiliwa, hawana muda. Wengine wametelekeza ushirika wao wa kanisa. Wako hapa Chunya, lakini ushirika wa kanisa huko Musoma. Wako hapa wanasema tuko pamoja pastor, lakini tukitazama hawana ushirika hapa. Wana mambo yao, hawataki, wanataka wajifiche fiche, hawataki kufuatiliwa fuatiliwa, maana wakiwa hapa watapata kazi.
Wakiwa hapa watafuatiliwa, mambo ya matoleo watafuatiliwa, hali ya nidhamu. Kwa hiyo wametelekeza, wameacha kule Musoma, wanaona kuna vyombo viwili vimeachwa, wanaona kuna ushirika umeachwa, lakini wao wako hapa wanasafisha nyavu. Hali ni mbaya. Wengine wametelekeza idara walizopewa kanisani. Umepewa idara kanisani, wewe ni mkuu wa idara, lakini tunaona vyombo tu, hatuoni mkuu wa idara. Mkuu wa idara yuko kwenye nyavu. Idara hapa zinamaliza sasa mwaka, hakuna chochote kilichofanyika. Umepewa idara ya amo, hakuna. Tunaona tu ni mashua zimepaki. Yaani amo tunaiona tu ni mashua imepaki pale na kamba imefungiwa. Mwenye idara yuko kwenye nyavu, amejificha kwenye nyavu. Umepewa idara ya shule Sabato, umepewa idara ya amo, umepewa idara, hatuoni. Umepewa kuwa mzee wa kanisa, tunakuona tu siku ya matangazo katikati ya juma, tunaona mashua ya uzee wa kanisa iko inaelea. Wengine wametelekeza ibada zao kanisani. Hatuwaoni siku ya Sabato, hatuwaoni siku ya Sabato. Wameenda kufanya biashara na siku ya Sabato, hatuwaoni. Wameenda kusaisha mitihani na siku ya Sabato, hatuwaoni. Tunaona tu mashua zime tunaona tu anapenda kukaa hapa, hatumuoni. Kwenye mahudhurio ya shule Sabato hatumuoni, hatuoni. Tunaona mashua, yeye yuko anasafisha nyavu, hatuoni. Wengine wametelekeza ibada za nyumbani asubuhi na jioni, hatuoni. Ni lesoni tu ziko juu ya kabati na Biblia na karatiba fulani, lakini hakafuatwi, hatuoni. Wametelekeza. Yaani fungu letu linasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka, wavuvi wametoka, wavuvi hawana muda tena. Unajua Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na lile fungu la kwanza mpaka la 3. Ufunuo sura ya 3 na ile fungu la kwanza mpaka la 3, anasema nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Anasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yanayotaka kufa yaliyosalia, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Tumepewa kwamba tutengeneze yako mambo yanayotaka kufa. Tengeneza uhai katika ndoa yako inayotaka kufa. Tengeneza uhai katika ajira yako inayotaka kufa. Tengeneza uhai katika utumishi wako unaotaka kufa. Tengeneza uhai katika ujana wako unaotaka kufa. Tengeneza uhai katika urudishaji wa zaka na sadaka unaotaka kufa. Tumetiwa moyo tutengeneze uhai, tusiwe na majina ya kuwa hai lakini tumekufa. Makambi haya tunataka watu walio hai. Sema amina. Ni jambo gani ambalo wewe umelitelekeza? Wewe unafahamu jioni ya leo jambo ambalo likitazamwa kwa kweli umelitelekeza. Akiangalia mwenzi wako maisha anaona umetelekeza. Kanisa lako mahali alikiangalia linaona umetelekeza. Mume wako akiangalia anaona umetelekeza. Wakiangalia watoto wanaona umetelekeza. Ni jambo gani ambalo umelipaki kando kando ya bahari? Ulipaswa kuwa pale, ulipaswa kuwa na ownership pale, lakini haionekani. Uko unatengeneza nyavu, uko busy. Mchana huu na jioni ya leo, Bwana atusaidie kukaa na vyombo vyetu. Sema amina. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie tuwe na ownership. Bwana atusaidie katika maisha yetu haya. Bwana na tusaidie tuwe na ownership katika maisha yetu. Bwana tusaidie. Wako wanaofanya kazi serikalini, wako pale lakini wako kwa majina, lakini utendaji wao wa kazi hauonekani, mpaka watu wanasema huyu Mwadventista anakuja anaacha koti hapa, hatuoni shughuli anazofanya, hatuoni assignment alizopewa kama anazimaliza. Umepewa assignment, wewe ni mwalimu, watoto wanafeli, watoto wanapata division 0 na wewe ni mwalimu Mwadventista. Yaani ulitakiwa kuonyesha uko Onyesha tu vyombo vyako vya kufundisha vinaonekana viko pale, lakini wewe uko kwenye nyavu, uko kwenye miradi yako, kazi ya serikali inalia mpaka wanakujadili kwenye mabaraza, wanakujadili utumishi wako sio mzuri tena, utumishi wako sio sawa tena. Yaani una jina la kuwa mwalimu lakini hauko hai. Yaani unajua tuna majina tumeegesha. Wengine tunaitwa ni Wakristo, lakini tukiangalia ni vyombo tu, watu hawamo mle, ni vyombo tu vinaelea. Unajua Yesu akafika akaona ni vyombo vinaelea, lakini wenye vyombo hawapo. Basi katika makambi haya kaa na chombo chako. Mwambie jirani yako, halo, kaa na vyombo, usitelekeze chombo chako. Jamani, kama imeeleweka punga mkono na useme amina. Pointi namba 8. Tutamalizia hiyo ya 8. Pointi namba 8. Hii tunaweza tukahubiri hata mwezi mzima, lakini basi tunaona tuko bado fungu la pili. Pointi namba 8. Tunafanyia exegesis sasa. Kale wanaosha nyavu zao. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Pointi namba 8 inasema osha nyavu zako hata kama hazijavua chochote. Mzee uko sawa? Osha nyavu zako hata kama hazijavua chochote. Jamani, haleluya. Ngoja nikwambie, usiku kucha hao walikuwa baharini. Wameng'ang'ana, wameng'ang'ana, wameng'ang'ana. Na hawa ni expert, hawa ni wataalamu. Yaani usifikiri Petro anafanya hii kazi kwa kubahatisha. Petro is an experienced fisherman. Ni mvuvi mwenye uzoefu. Anayaelewa maeneo yote ya bahari. Anaelewa yote kwamba hapa samaki wapo wengi, hapa hamna. Wanaelewa. Ukienda Ziwa Victoria wanajua kabisa, wavuvi wa Nkome kule wanaelewa maeneo yote yale ya kando kando, wanajua hapa huu ni muda wa dagaa, hapa samaki wazuri, hapa wanajuaga kabisa hapa kuna mamba, hapa samaki wanatokeaga muda huu, wanaelewa. Kwa Petro alikuwa na uzoefu vizuri, na hakuna wakati wameenda usiku kucha hawajapata samaki, haijawahi kutokea. Kwa ana uzoefu mzuri vizuri. Wamevua usiku kucha, nothing, hawajapata chochote. Kwa hiyo wanaanza kuziosha nyavu zao, wanaanza kuziosha nyavu zao. Petro na wenzake walikuwa wakiosha nyavu. Kwa nini wanaosha nyavu? Ziko sababu kubwa tatu. Moja, hiki kilikuwa ni kitendo cha kawaida kwa wavuvi. Ukiwa umevua samaki au haujavua, ili mradi umeingiza nyavu baharini, ukizitoa ni lazima uzisafishe. Kwa zilihitaji kusafishwa dhidi ya matope, kuondoa matope yaliyokuwa yanakuja na zile nyavu. Yaani ukishaweka lazima kuwe na matope. Na ukumbuke walifanya zoezi zima la kuvua, yani kutoa zile nyavu walileta. Kwa hiyo badala ya kukuta samaki wakakuta majitu mengine yasiyofaa, mamiti miti, matope matope, magugu maji, makonokono, manini, ndio wakatoka nayo. Kwa hiyo inabidi wasafishe zile nyavu, wazitengeneze vizuri. Kwa hiyo wanaondoa hayo matope, wanaosha. Ndio maana inafanyika kando ya bahari, wanaondoa zile uchafu. Lakini jambo la pili, walikuwa wanaondoa magugu maji, magugu yale yanayonasa. Kuna magugu. Siku moja nilikuwa natoka Geita ninakuja Mwanza, tuko kwenye feri na tukaambiwa, jamani, tusubirini kwanza feri, maana magugu maji yamejaa, huwa yanajaa, yanaweza yakaja kilomita karibia hata 10 yakafunga kabisa njia. Na magugu maji ni mabaya, maana yanakula injini.
Kwa hiyo walichokifanya wale jamaa wa feri, feri mbili zikawa zinasaidiana, zinayavuta yanaenda, zikivuta ndio zinaruhusu feri nyingine inapita, zinavuta inaenda, ndio zina clear barabara, magugu maji. Kwa hiyo ukienda kuvua bado kuna magugu maji yale ya kutoa. Lakini pia wataalamu wengine wanasema walizishona zile nyavu katika kuvua yale magugu maji zilikatika katika, zingine makonokono, mamiti zilikatika, kwa hiyo zilihitaji kushonwa. Kwa huo muda ulikuwa anazishona mahali zilipokuwa zimetatuka na kubeba unnecessary goods, walikuwa wanazishona. Lakini pia ilikuwa ni kusaidia kuwe na ule utayari. Wataalamu wanasema flexibility ya kutumiwa ile nani tena baadaye. Lakini pia ilikuwa ni tukio la kuandaa nyavu zile zifae kuvua samaki kwa awamu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni zoezi la kuandaa, yaani zoezi la kuandaa kuja kuvua tena baadaye. Kumbuka usiku kucha hawajapata, usiku kucha hawajapata, lakini wanakuwa responsible kusafisha nyavu kwa ajili ya tukio lingine. Pointi yetu inasema osha nyavu zako hata kama hazijavua chochote. Osha nyavu zako. Katika maisha haya yako mambo yanatokea yanatuletea hasara. Hasara ya mara moja haimaanishi kwamba maisha yameharibika. Hasara ya mara moja haimaanishi wewe ni failure. Hasara ya mara moja haimaanishi kwamba maisha yamekatika. Hasara ya mara moja haimaanishi kwamba hautasimama tena. Nenda kaoshe nyavu zako tena. Haleluya! Maana inawezekana Yesu akakwambia shusha nyavu zako tena. Ili ukiambiwa shusha nyavu usianze tena kusema sijaziosha. Yaani unakula hasara kwenye eneo lingine, lakini unafungua njia nyingine. Yaani kitendo cha kuosha zile nyavu jioni ya leo kinafanana na kitendo cha kujisafisha. Katika maisha haya tunahitaji kujisafisha, tunahitaji kushona. Tunakuja katika makambi haya, tuko katika ufuoni sasa, tuko hapa tunashona shona, tunaondoa magugu magugu, tunaondoa unnecessary goods. Tumetembea nazo kwa mwaka mzima, zimetuletea uzito. Maana ya kuosha ni kusafisha, maana ya kuosha ni kuandaa. Petro na wenzake kwa kazi kubwa. Hawa ni watu ambao katika maisha yao wanasafisha. Na unajua hatuwezi sisi wenyewe kujisafisha, hatuwezi sisi wenyewe kujisafisha. Tunahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema amina. Hatuwezi wanachunya kujisafisha sisi wenyewe. Maisha haya hatuwezi, tunahitaji mwingine aje atusafishe. Maisha haya hatuwezi, tunahitaji msafishaji mwingine aje atusafishe. Hawa ni watu ambao wanayaweka maisha yao, wanakubali Bwana awasafishe. Ndio maana katika ibada hii watasema, mimi ni wako Bwana, ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kusongea. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema, uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama. Nina furaha tele kila saa mimi nizungumzapo nawe, ninanena kama kwa rafiki, kwa Bwana nikipiga magoti. Wanasema Bwana vuta vuta nije nisongee. Hawa ni watu ambao wanasema katika maisha yao, nimechafuka, sifai, mimi sifai tena kwenda kuvua, nahitaji kusafishwa. Hawa ni watu wanao embrace kazi ya Yesu ya kusafisha, iwasafishe dhambi zao. Na ndio maana mahali fulani Daudi anasema, unioshe kwa hisopo, unisafishe ili nifae. Ninapomalizia kisa hiki, nataka nikumalizie na uzoefu wa tai. Tai, wataalamu wanasema huwa anafika wakati anafanya tathmini ya maisha yake. Tai yule ndege anayepaa, anayekwenda juu kabisa. Wataalamu wanasema wa ekolojia, huwa anafika mahali anayatazama maisha Anayaangalia maisha ya nyuma, na kuya-re-energize, kuyarudisha tena. Anayaangalia tai anapofika umri wa miaka 30, nguvu zake huwa zinapungua, kasi yake huwa inapungua. Sasa inawafanya wakose nguvu za kuwinda, anakosa kuchukua mawindo mazuri, hata huwa inamfanya aweze kufa haraka. Anayatazama maisha tai, anayangalia maisha yake ya zamani, anayatafakari na anaamua kufanya maamuzi magumu. Wanaikolojia wanasema tai huwa anatafuta mwamba, anaenda kwenye mwamba mgumu, anapanda kwenye huo mwamba, anaenda ile milima mikubwa iliyo na mwamba, anaenda milima ya juu kabisa, anakwenda kwenye kilele, anakaa kule. Wataalamu wanasema anakuwa kwenye kilele cha mlima kwa muda wa miezi 5, 5 good months, anakuwa kule juu, anapitia mabadiliko, mchakato wa mabadiliko wanaita metamorphosis. Ni mchakato wa kumbadilisha. Anayafanya mambo yafuatayo tai akiwa juu. Namba moja, huwa anauchonga mdomo wake, ambapo huwa anasugua ncha ya mdomo wake, anasugua kwenye mwamba, anasugua kile kifuniko, anasugua, anasugua, anasugua. Wataalamu wanasema kile kifuniko cha zamani cha mdomo chote anahakikisha kimetoka. Zoezi hili linatoa damu nyingi sana kwa tai, linaondoa damu nyingi, linavuja damu nyingi, miezi 5 hiyo akiwa juu. Lakini namba mbili, anachofanya tai, anang'oa ukucha, zile kucha zake ambazo ndizo anatumia kuwinda zimesha expire, hazina nguvu tena. Anachofanya tai, anazing'oa. Yaani angalia kama huo ukucha wako ung'oe, anang'oa zile kucha, talons zinaitwa, mmoja baada ya mwingine anang'oa kwenye miguu yake bila ganzi, bila kuwa na chochote. Damu nyingi huwa zinatoka zinaondoka, damu nyingi anatoa. Jambo la tatu analofanya tai, huwa anang'oa manyoya yake yote ya zamani, anayaondoa yote moja baada ya lingine, anang'oa, anang'oa ili baadaye yaote manyoya mapya ambayo yanaweza kumsaidia. Zoezi la kung'oa manyoya huwa linamaliza damu nyingi, zinatoa damu nyingi, anakuwa sasa hana manyoya. Jambo la nne analolifanya, anatoa baadhi ya viungo vyake tai ili aweze kuwa mwepesi, aweze kuongeza kasi. Huwa anabaki akiwa na maumivu, huku akisaidiwa na wengine. Kuna tai huwa wanaenda wanamletea chakula, wanamwangalia mpaka zoezi hilo linapokuwa limetimia, na baada ya miezi 2 au 3 anakuwa yuko tayari. Wataalamu wanasema hatua hizi za zoezi hili zinamfanya tai aongeze miaka mingine 30. Yaani kama alikuwa na miaka 30, anaongeza miaka mingine 30 mpaka 40 ya maisha tena. Na baada ya hili zoezi linamfanya tai awe na kasi, linamfanya tai awe na uwezo wa kuwinda, linamfanya tai aweze kubeba mizigo mizito. Kuna mahali tai anaweza kabeba hata mbuzi au kondoo, anaongezewa nguvu zake za kuwinda. Katika makambi ya jioni ya leo, Mungu anahitaji tufanye maamuzi makali, maamuzi ya kung'oa makucha. Inahitaji twende katika mwamba, twende tung'oe, twende tunoe, midomo yetu inolewe, iondolewe masengenyo, midomo yetu inolewe, iondolewe maushirikina, midomo yetu inolewe, iondolewe kiburi, midomo yetu iondolewe, iondolewe wizi, tukae tuwe na kasi.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Na hili zoezi linafanyika kwenye mwamba, mwamba, mwamba. Zoezi hili sio rahisi. Unajua hili zoezi sio rahisi sana, linafanywa kwenye mwamba, lina maumivu makali. Unapoona mashemasi wanakutembelea, wako kwenye zoezi la kukutengeneza ili uweze kufaa. Ukiona watu wanakusaidia, ndiyo mwamba unaokutengeneza.
Ukiona majuma ya maombi ndio mwamba unaokutengeneza. Hata katika hili kambi sisi kazi yetu tunanoa.
Amina.
Noleka.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, halo, noleka. Hawa ni watu ambao jioni ya leo wanasema mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji haya na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia mimi sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, mimi ni tupu, nivike, mimi ni mnyonge, nishike, mimi ni mchafu, naja nioshe, bado sijafa. Nikungojapo hapa chini, naenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini. Roho yangu na iwe rahani na wewe milele. Ninakualika katika makambi haya jioni ya leo. Bwana akusaidie. Pointi yetu inasema osha, osha nyavu zako hata kama hazijafanya kitu chochote. Osha nyavu zako, osha nyavu zako. Hata kama maombi yako hayajajibiwa, osha nyavu zako, osha nyavu zako. Hata kama, osha nyavu zako. Wangapi jioni ya leo wanasema, Mungu nisaidie hizi pointi mbili sibaki kuwa za kwangu? Nyosha mkono wako. Mungu akubariki. Simama pamoja nami. Mwamba wenye imara, wale praise team, sogeeni hapa. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Unaweza ukapiga hatua kusogea hapa mbele, tujikabidhi mkononi mwa Bwana. Wale mlioko mbali kule, sogeeni, sogeeni. Kuna nguvu, kuna nguvu katika kusogea, kuna nguvu katika kusogea. Mungu akubariki. Ndio tunamaliza kambi hivyo. Mungu akubariki, Mungu awe nawe. Tunalo boksi la maombi hapa. Weka mahitaji yako hapo, weka mahitaji yako hapo, weka mahitaji yako hapo. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji ya na damu yaliyotoka humo ni safi na dhambi, hunifanya mshindi. Kuna nguvu katika kuimba. Imba kwa sauti, imba kwa sauti. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapo fanya bidii, nikili na kudhi, hayaishi makosa, ni wewe kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, ni mchafu naja, nioshe nisijafa. Nikungojapo hapa chini, nikungojapo chini, na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni, na kukuona enzini, roho yangu na iwe nani mwako wewe. Natamani Jioni ya leo kuita watu wenye brand. Tulisema mchana tutaombea watu wenye brand, watu walio na mambo, wanatamani mambo yao yabarikiwe. Ni biashara, ni kashughuli fulani, ni kaujasiriamali, ni ka kitu fulani ambako unatamani Bwana akusaidie kakuingizie hela. Tunataka vyombo vifanye kazi. Kwa hiyo kama una kitu, una idea, una kajambo, unataka kaombewe. Sasa hao watu ndio nitawaomba, wao watasogea upande huu hapa, ili askofu akiomba awaombee. Hata kama mtajaa mpaka kule, sogea hapa. Usije hapa kama huna idea. Mungu pia huwa hadhihakiwi. Njoo hapo ukiwa serious. Maana tunamaliza hili kambi, tunataka watu walio serious.
Baraka za Bwana, baraka twahitaji,
Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki.
tone la neema yake, baraka twaziomba, baraka zako ni nyingi.
Mungu akubariki. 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 Baraka za Bwana,
Baraka za Bwana, baraka twahitaji, tone la neema yake, baraka twaziomba.
baraka twahitaji, atuonesha rehema zake, baraka twaziomba. Kabla tujaimba beti la pili, kuna wale watu wanaotamani kufanya maamuzi ya kubatizwa. Jana tulikuwa na watu karibia 10 hapa. Natamani niwaite hao watu wasogee hapa. Wachungaji wangu, njooni muwapokee hao watu. Wale wanaofanya maamuzi ya kubatizwa, sogeni hapa sasa. Sogeni, njooni tu haraka. Njooni haraka. Wale mliojitoa jana, sogeni. Tunataka tuombe kwa ajili yenu. Tunataka tuombe kwa ajili yenu. Piteni, piteni, wapisheni hao watu waje. Wapisheni waje, wapisheni waje, wapisheni waje. Njoo, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki dada. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea, sogea. Njoo, sogea. Sogea kwa Yesu, sogea kwa Yesu. Praise team nyinyi sogeeni pale juu. Praise team sogeeni pale. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki binti. Mungu akubariki. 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 Baraka zake ninyi. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Naita watu ambao wanafanya maamuzi ya kubatizwa. Usiseme kesho nitaita wito. Kesho mimi sio ya kwangu. Njoo kwa Yesu. Kama unasikia sauti hii, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Baraka za Bwana, baraka twahitaji, onesha rehema zake, baraka twaziomba. Yaani tunataka tuombe. Kama kuna mtu yoyote bado anatamani kufanya maamuzi, na aje sasa, na aje sasa. Tunataka kuomba aje sasa. Na naomba njoo. Haujachelewa, njoo. Njoo kama kuna mtu amesalia na aje. Tunataka tuombe. Ambaye hajabatizwa aje. Aje. Aje kama yupo. Aje kama yupo. Uko darasa la ubatizo, ulikuwa umebatizwa ukarudi nyuma kwa bahati mbaya, unataka kurekebisha mambo yako. Njoo. Usiwaze kwamba kesho mchungaji ataita tena. Kesho sio yangu. Mimi naye hubiri naweza nisiwepo, na wewe unayenisikiliza unaweza usiwepo. Fursa tuliyopewa ni sasa. Ninasema ni sasa. Mungu akubariki mdogo wangu. Mungu akubariki. Nasema ni sasa. Hii ndio ya kwetu. Na unajua shetani anasema, utajitoa tu. Wewe subiri utajitoa tu. Shetani anataka afe na watu wengi motoni. Lakini Mungu bado ni mwaminifu, anasema mwanangu njoo, njoo, nimekufia msalabani. Come, come. Kama kuna mwingine amebaki na aje sasa, aje sasa. Njoo.
Njoo, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Sikia sauti ya Roho Mtakatifu. Njoo kwa Yesu. Hili kambi ni kwa ajili yako. Kambi, ombe rafiki yako, jirani yako, mwambie nipeleke. Nipeleke. Peleke. Na wale ambao wanatufuatilia kwenye YouTube, unaweza ukatafuta mahali popote kanisa la Waadventista lilipo ukajitoa. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Amebaki mtu yoyote? Tunataka tuombe. Askofu anaomba. Natamani ombi hilo lisikuache. Njoo. Come to Jesus. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo. Amebaki mtu yoyote? Amebaki mtu yoyote jioni ya leo? Wala sio wengi. Hata kama ni mtu mmoja anafaa, anatosha. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Kuna aliyebaki sasa na aje. Na aje sasa. Oh, njoo mtu wa Mungu. Njoo mtu wa Mungu. Sogea. Sogea. Njoo dada. Njoo. Njoo. Maisha ni mafupi. Njoo. Sogea. Sogea. Sogea.
Ili tuweze kuomba. Wewe unayetembea ni kuombe usimame. Tuombe. Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, Mungu unayetawala na kumiliki, uliyemtuma Yesu Kristo akaja duniani, akafa kwa ajili ya wanadamu, akafufuka, na sasa yuko mbinguni anatuombea. Bwana, tunahitaji kusafishwa na yeye. Tunaomba kila mmoja wetu ambaye yuko hapa akubali kusafishwa na Yesu. Maana tumegundua kwamba ili tuwe safi tunahitaji mtu mwingine wa kutusafisha, na hatuna zaidi ya Yesu Kristo. Na hivyo Bwana, ruhusu mwanaume mmoja hapa, mwanamke fulani hapa, maisha yake yasafishwe na wewe. Baba, jioni hii ya leo tunayo makundi makubwa mawili ya watu. Naam, kuna kundi lingine la tatu nimeliona. Lenyewe Bwana unalitambua jinsi lilivyo. Halina wazo, halina fikra, halina mpango wa kutumia fursa. Naomba wewe Mungu unayewezesha wanadamu, unayewapatia watu maono, njozi, fanya hivyo kwa kundi hilo. Lakini pia Kristo, jioni hii kuna kundi la watu waliofanya maamuzi ya kubatizwa. Baba, wewe unayeimarisha, wewe unayelinda na kutunza maamuzi haya yaliyofanyika, naomba hawa watu niwaweke mikononi mwako. Maamuzi yao yakawe thabiti, maamuzi yao yakawe ya kweli, na siku ya Ijumaa Bwana wakakamilishe huduma ya ubatizo. Na kabla ya kubatizwa kwa maji, wapokee sasa ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo ambao Roho Mtakatifu anaishi ndani yao, na Roho Mtakatifu akikaa ndani yao, maisha yao yanabadilika, maisha yao yanageuzwa, maisha yao yanakuwa tofauti, maisha yao yanakuwa ya nuru, maisha yao yanakuwa mwanga wa kuwamulikia wengine, na wenyewe wavutwe na wao. Jioni hii, Mungu mwema wa mbinguni, kuna kundi kubwa La wanaume kwa wanawake, wakulima kwa wafanyakazi, wafugaji kwa wafanyabiashara, wachimbaji. Kuna kundi kubwa Bwana ambalo linahitaji kutumia fursa, na kama Bwana kuna fursa ambazo zilikuwa zimetelekezwa, zimeachwa, kuna vyombo vilivyokuwa vinaonekana vina wenyewe, Bwana sasa wenyewe wakarudi kwenye mali zao, na hizo mali zisiwe tupu tena, zisiwe wazi tena. Hizo mali, hizo rasilimali, Bwana ukaweke vitu ndani yake. Bwana ukabariki biashara, ukabariki ufugaji, ukabariki kilimo, ukabariki ushonaji, ukabariki ufundi. Bwana bariki kitu fulani cha mtu fulani aliyekuja hapa, kwa sababu kila mmoja amekuja hapa akiwa na wazo ya kwamba akitoka hapa anataka akafanye kazi kwa bidii katika shughuli yake aliyo nayo. Bwana wapatie afya watu wako. Bwana waepushe na hatari na ajali. Bwana hata wakipitia katika changamoto, Bwana changamoto zisiwaondoe katika miradi yao, zisiwaondoe katika kazi zao, maana Bwana hivyo ni vya kawaida. Kuanzia sasa Bwana wapatie bidii, kuanzia sasa wapatie juhudi, kuanzia sasa wapatie maarifa, kuanzia sasa wapatie hekima, kuanzia sasa tembea pamoja nao. Mungu mwema, ulivyowabariki wengine wakafanikiwa, ruhusu kambi la Chunya mwaka huu liwe baraka kwa mama fulani, liwe baraka kwa baba fulani, liwe baraka kwa mtumishi fulani, liwe baraka kwa mchimbaji fulani, liwe baraka kwa kila mtu ambaye amekuja katika kambi hili. Bwana, na ikajulikane kwamba 2023 Chunya kambi lilileta badiliko, lilileta unafuu, lilileta uheri, lilileta baraka, lilileta muunganiko, lilileta upendo, liliongeza hali ya kuishi kwa amani. Na kwa sababu umesikia, sasa mbariki mtumishi wako Mchungaji Nzumbi. Bwana, tengeneza tena neno lako kupitia Luka sura ya 5, ili Bwana kile ulichokusudia katika kambi hili kisibaki hata kimoja, na sisi utuandae, maana unatuhitaji tuweze kuokolewa. Tusaidie tusiwe watu wa kusikia na kuacha, bali tuwe watendaji. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na kila anayeamini aseme amina. Asante. Bwana awabariki ninyi. Kundi hilo mnaweza mkarudi kwenye viti vyenu, alafu ninyi mliojitoa hapa niwaombe mkae nyuma ya pasta hapa. Waandaliwe kwa ajili ya ubatizo Ijumaa. Jamani, neema ya Bwana iwe nanyi na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane nanyi. Bwana awalete tena kesho mkiwa na afya njema.